Moja, nilikuwa nikimuuliza Mungu kwa habari ya mama yetu Rais Samia. Mungu akaniambia ni kiongozi aliyekuja kwa wakati kuyafanya mambo ambayo yalisalia. Ni kiongozi ambaye amejaa neema pekee sana mno. Ni kiongozi ambaye watu wengi watafurahi wakimsikiliza vyema, kwa maana ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya kuongoza watu. Ni tukio ambalo binafsi nataka kuzungumzia kwamba mama ana maono yake na maono alionayo ni mema tu. Siku zote ukitaka kupanga kujenga mji, huwa kuna wakati ukiwa unajenga wengine hawatakuelewa. Mama anafanya maandalizi mazuri, tutulie tu, tutafahamu kwamba anaandaa nini na kile ambacho mama amekifanya kuandaa watu wake kuishi maisha mazuri. Hongera kwa mama, ni kiongozi ambaye Mungu anampenda. Kila anapoomba Mungu anaambia, nimekuletea kiongozi atakayekuongoza kwa furaha. Ameifanya mioyo mingi kutulia, amefanya amani, hatuna wasiwasi. Hivyo basi, neno moja naloomba kwa mama, ningemwomba mama kwa sababu ni mtu mwenye moyo tofauti sana mno, moyo mwema sana. Amejitoa kwa mengi mengi ya ajabu tangu akiwa na kiongozi aliyetangulia mbele za haki. Ni mtu aliyekuwa akifanya moyo wa mtu kufurahi akisema. Kwa hiyo basi nimuombe kwamba mama, kwa matabaka ya watu walivyo, basi afanye namna tu kwa hawa watu wa chini ili kuweza kuwasaidia. Kwa maeneo wanaofanya kazi bado hajawa rafiki kwa sababu hajazoeleka. Mama ninamwamini sana, wala hajanyamaza, afanye jambo. Amekaa nafasi ambayo Mungu amempa, nasi pia tunamtegemea kama mtu aliyekuwa na Mungu ili kufanya furaha yetu. Mama, ninakuomba watu wako wa hali ya chini wanaolia watazame tena, kwa sababu wanakutegemea. Kwanza wana furaha na uongozi wako, lakini mimi binafsi ni mtu na furaha sana kwa uongozi wako mama. Tangu umeingia nimekuwa mwenye amani hata madhabahuni kwangu. Usiku na mchana huwa nakuombea mama yangu, nami nakuomba hawa watu wadogo wadogo wanaumia na kulia, si kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya mazingira yao yalivyokuwa. Lakini wewe bado pia Mungu amekutumia. Mungu anakutumia kwa ajili ya kuwasaidia. Wasaidie watu wako. Na hakika na wewe kama anavyokuona unavyojitoa na kuwahurumia watu wako. Na kwa kawaida ya mzazi wa kike huwa ni mwenye huruma sana, ndio maana tunadeka kwako.